Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wewe Mwijaku, tuheshimiane, unajua na kuheshimu, and you know that. Mimi nawe hatutaniani, hatuna utani. Do you understand me? Mimi sitaki makiki ya YouTube, sijui my interview na Rick Media, sijui wapi wapi. Mimi I don't do that shit. I follow Suma PhD, nimeona interview yako. Listen up, man. Stop putting my name in your mouth. You know what I'm saying? Stop putting my name in your mouth. 'Cause mimi naelewa mambo yako mengi mabaya. 'Cause I respect you, I don't go public saying bad things about you. I'm loyal to my friends. You used to be my best friend. Sasa tusiharibu urafiki wetu over some Instagram kiki or YouTube bullshit kiki. I don't do that shit. Huyo domo na mimi chanzo cha ugomvi ni Alikiba. I picked Alikiba instead of him kwenye swala la kusupport muziki because he wanted me to pick a side. He was my best friend. He used to be my bestie. Sina kingine chochote. Mimi sio demu ambaye nimepigwa kisu wala sikulalwa na huyo domo. Mimi sio type yangu, sio level yangu yule. Ajua hata Kiingereza. Ni naongea naye nini mimi na yeye tunakaa chini. Eh? Kama unamwona maana kwako, hiyo tarehe 14 yako usiniingize kwenye bullshit zako za Mwijaku. I don't do interviews za YouTube, man. I select, I'm too picky, too selective. You know me very well. Mimi na wewe watoto wa baba mmoja. So usinitibue. Do you understand? Kama una event yako tarehe 14 kimpango wako, don't involve me in the bullshit. Don't drag my name into your bullshit, promotion bullshit. Staki. Mimi sifanyi interview na watu waliokuwa kwenye list payola ambao wanalipwa to defame someone, to talk shit about someone. I don't do that shit. Ndio maana mimi kwenye interviews, you know nani naweza kufanya na interview. Nitaenda kwa Lilomi, nitaenda kwa kina Dozen. I'm too picky and too selective. Sijui akina Skywalker, I'll go there. Do you understand? Lakini hizo zako za online TV babu unaniongelea sijui mimi na huyo jamaa. Huyo jamaa mimi hajawahi kunipiga kiss, sijawahi kumtaka, yani is not my type. Wewe unajua mimi ninadharau kweli. So usiniinvolve kwenye issue zako hizo za promotion zako za kipumbavu. I don't like that. Sawa, don't drag my name into that bullshit, man. Hebu get a life, get something to do basi afu niteme. Simply like that. Is that too hard for you? Huh? Die hard fan of Alikiba. So when the dude amekuja cause he used to be my best, eti ni pick a side. Mi hakuwa ananilipa for any promotion. Anasema sio amenipa milioni 1, amenipa milioni 1 ilirudi. Alikuwa ananipa kama rafiki na mimi pia kuna vitu nilikuwa namsaidia. Do you understand? Hanidai milioni 1, hanidai simu yoyote. But unlike you guys, mi sina time ya kwenda kutafuta makiki kwenye mitandao. Do you understand? Mmeni attack, someone attack me, I attack back. I don't like lies. Kama if you guys tell lies ni kimpango wenu. Do you understand? So stop putting my name in your mouth. Please Mwijaku, tuheshimiane. Do you understand? Like I said, I'm a die-hard fan of Alikiba. I stand for him. Si pick a side kwa mtu ambaye yani ni selfish ass, eti sijui watu wanamshobokea wao, not me. Mi sio level hizo babu. Mi sio njanja. Do you understand? Me, I'm real, I'm loyal. So acha kunitajataja sijui tarehe 14 sijui ashakulipa huko uanze tarehe 14 mimi na fulani. Me, I don't do that bullshit. I don't do that shit. So stop putting my name in your mouth, Mwijaku. Sawa?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.